Sichagui rangi, anaweza kuwa mweusi kiasi, lakini sio sana, anaweza kuwa mweupe na si ile pia sana, iwe katikati.
Mhm. Mhm.
Anaweza kuwa sio mwembamba sana. Ehe, anaweza kuwa hajanona sana, yani medium size.
Mhm.
Na awe ni mtu ako na bidii. Mtu hata kama anaweza wekewa job anaweza fanya. Mtu anaweza wekewa yani business anaweza fanya. Kama sio business, akitafutiwa pia ni kama ni job ingine yote anaweza kuwa serious na anaweza kuwa focused. Tunaweza tusonga ba, tunaweza fanya biashara, tunaweza shirikiana, tunaweza saidiana.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo sasa awe mtu yani serious.
Mm.
Mtu anajua ni wapi anaelekea.
Mm. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Frank Mugambi.
Frank, umetoka wapi?
Nimetoka sehemu za Nyeri.
Wewe ni msee wa Nyeri, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 36.
Uko na 36 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga sawa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, before uzumue, guys niko na mazuri pia. Kama uko hapo nje unataka kujengewa, unataka kutengenezewa interior design ama unataka kujengewa mansion ama nyumba yoyote ghorofa, tuko hapa na akina Savana, naitwa Savana Engineering Solution, wako hapa na solution maze, reach out, reach out, tuwatafute, tuongee nao, watakujengea kitu safi maze. Mwanaume ni nyumba ama ni aje? Direct tumezoom Savana Engineering Solution wanafanya mpaka interior na pia architecture, hey. Designs ndio hiyo sasa. Kama unataka kujengewa maze, kuna hapo Savana in the box number nimeweka hapo kwa bio, ongea na manager wao, watakufanyia kazi mzuri na watakujengea kitu safi. Ehe. Sasa director, zumua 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 sasa. Ehe, karibu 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 bro, hapo sasa. Tuko sawa? Ehe, ni aje?
Vitu sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Frank Mugambi.
Unaitwa Frank Mugambi. Frank, umetoka wapi?
Nimetoka sehemu za Nyeri.
Wewe ni msee wa Nyeri. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nairobi, wacha niseme ni mimi ni mgeni na Nairobi kidogo.
Mm.
Nakaa tu Nyeri.
Ehe. Unakaa Nyeri. Ehe. Umetoka Nyeri direct ukuje Nairobi upate mtu.
Si ndio?
Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 36.
Uko na 36 years. Uko na mtoto maybe?
Ah, hapana.
Hauna mtoto?
Yeah.
Ehe. Ushaoa?
Hapana, sijawahi oa.
Hujaoa? 36 years bwana, hujaoa kukaa tu na mtu kwa nyumba?
Nilikuwa tu kuwa busy busy kikazi, kibiashara.
Mm.
Sasa nikaona miaka imesonga songa, nikaamua kufikiria jambo lingine.
Mm. Mm. Ehe, so uko 36 hujaoa na umetoka Nyeri direct ukuje upate mtu.
Si ndio?
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona uliniinbox?
Nilikuinbox juu nilikuwa nataka kuchange life.
Mhm.
Nikataka kuchange lifestyle ya vile nilikuwa naishi, at least sasa niende katika kiwango kingine cha kuanza maisha, nitafute mtu pia tunaweza jengana na yeye, tunaweza fanya pia kazi pamoja.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Tuseme kitu kama kwa muda wa miaka since 2022 hapo.
Kutoka 2022 bwana pale Nyeri, kwani wasi wa Nyeri bwana, kuna wale wadu wa nyumba ama Nyeri ni Waembu ama Wakikuyu ama wa Meru?
Ai, ni wako wote, lakini sasa wenye unakutana nao wengine hawako tayari, wengine wanataka time yenye hujui ni mpaka when, au, yeah, kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Most of them hawako tayari, wengine tusile tu hapa na pale.
Mm. Mm.
Sasa unajua sasa hakuna kitu inanga plan B.
Mm. Ehe, haya we ni Mgikuyu ama Meru ama Mwembu?
Mi ni Mwembu.
We ni Mwembu. Salimia tu nyumbani na lugha ya nyumbani.
Muriega.
Wanasemanga Muriega. So Kikuyu na Kiembu ni the same?
Zinakaribiana.
Mm. Oh, zinakaribiana. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesi kupata dem mwingine asirepeat the same same mistake.
Okay, nilikuwa na mmoja tulikuwanga ubest na yeye na tulikuwa tumesonga soga, lakini nilifika mahali akaanza madharau.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo nilifanya ni nika give up.
Madharau, pride, kiburi hivi. Zikuwa zimechanganyikana zote.
Alichukua pride, akachukua kiburi na madharau akachanganya pamoja, ukaona hii haiwezi.
Ya, nikaona hiyo sioni kama tutasonga mbali sana. Nataka mtu mwenye tunaweza tusonga mbali, tunaweza fanya biashara, tunaweza shirikiana, tunaweza saidiana.
Haya, Nyeri unafanyanga nini?
Nakuanga mwana biashara.
Nyeri unafanya biashara. So unataka ule mtu mwenye mnafanya pia na yeye biashara.
Mtu mwenye anaweza pia anaweza jua kufanya biashara.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Okay, kitu ya kwanza sichagui rangi, anaweza kuwa mweusi kiasi, lakini sio sana, anaweza kuwa mweupe na si ile pia sana, iwe katikati. Anaweza kuwa sio mwembamba sana. Ehe, anaweza kuwa hajanona sana, yani medium size. Na awe ni mtu ako na bidii. Mtu hata kama anaweza wekewa job anaweza fanya. Mtu anaweza wekewa yani business anaweza fanya. Kama sio business, akitafutiwa pia ni kama ni job ingine yote, anaweza kuwa serious na anaweza kuwa focused. Hiyo sasa awe mtu yani serious. Mtu anajua ni wapi anaelekea.
Guys maze, unasikia qualification zenye jina?
Frank Mugendi.
Unasikia venye qualifications zenye Frank anasema. Kama uko hapo nje unataka ni connect na Frank, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sasa maze, nimeona Frank ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So Frank, maybe any last word?
Ehe, mwenye atakuwa tayari anaweza kuja kwa inbox yangu, yako, na tutaweza kuwasiliana kama atakuwa ako tayari. Tusonge pamoja, tusaidiane na tufanye pia kazi pamoja.
Ule mwenye ako ready akuje msaidiane.
Tusaidiane pamoja tuweze kusonga mbele.
Guys maze, unasikia venye Frank anasema kama uko hapo nje nimepeana namba. Bila kusahau kama uko hapo nje mazee unataka kujengewa, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje wewe ni jamaa ama mwanadem, ana hata wale wenye wako majuu mazee unataka kujengewa, tuko hapa na Savannah, unataka kujengewa mansion ama kufanyiwa interior design, just inbox me kwa hiyo namba yangu ama chini hapa ya screen hapo kuna namba ya akina Savannah, wa text hapo, wako pale, wako located pale Utawala Shell hapo, hivyo ndo wako, unaweza wapigia simu wakudirect uende muorganize kwa bei nafuu, ujengewe kitu safi, ama ni aje? Ehe. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.